Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi shukran ala ni'ami minhu tatra. Nahmaduhu sirran wa jahran wa bilghuduwi wal asal. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, kwa mara nyingine tunaendelea insha Allahu taala na durusi zetu zinazoelezea maisha ya wema waliotangulia, na lengo la darsa zetu hizi ni kuoneshana njia ili tuweze kuishi na kupita manhaji ambazo wamepita wale waliotangulia kabla yetu. Na leo insha Allahu taala katika kuangaza maisha na historia za wema waliotangulia, tutamuona mmoja katika wachamungu na watu waliopigiwa mfano na wanaopigiwa mfano mpaka sasa kwa uchamungu na ushujaa. Yeye ni abid min ubadi llail, ni mfanyaji ibada mkubwa wa usiku. Moja katika sifa anazosifikana huyu tutakayeenda kumweleza leo insha Allah ni kwamba yeye ni abidun min ubadi llail wa farisun min fursani nahar. Yeye ni mcha Mungu na ni mfanya ibada mkubwa wakati wa usiku, na wakati wa mchana, licha ya ibada anazofanya kwa kawaida, lakini pia ni shujaa na mtu anayepigania Uislamu, anayepigana jihad, anayepanda farasi kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutamzungumzia mmoja katika tabi'in ambaye kwa jina lake anaitwa Swila ibnu Ashyam al-Adawi. Swila ibnu Ashyam al-Adawi yeye ni tabi'i, kwa maana yupo katika kundi la wale waliobahatika kuwadiriki masahaba lakini hawakumdiriki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yeye huyu anaingia katika kundi la tabi'in, yani watu waliowakuta masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Huyu bwana licha ya kwamba kakulia kwenye mikono ya masahaba na akajifunza ilmu kutoka kwao, lakini mwenyewe alijikubalisha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, alijikubalisha kuipigania dini ya Allah na kuieneza. Alijikubalisha yeye kujitoa nafsi yake na mali yake kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhimu alichokuwa anaangalia katika maisha yake ni kupata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jina lake anaitwa Swila ibn Ashyam al-Adawi rahimahullah. Basi Swila, kama walivyomsifu wengi katika maulama, sifa yake kubwa alikuwa ni mfanya ibada mkubwa sana, mcha Mungu wa kweli na kweli, mpaka alikuwa akiwashinda wengi katika watu wa wakati wake katika ucha Mungu na kufanya ibada. Anasimulia Jaafar ibn Zaid rahimahullah, ambaye alikuwa pamoja na huyu tabi'i tunayemzungumza leo, Swila ibn Ashyam al-Adawi. Anasimulia Jaafar ibn Zaid anasema, siku moja tulitoka safari ya jihadi, tulitoka jeshi kubwa la Waislamu. Ndani yake alikuwemo Swila ibn Ashyam, na huyu Zaid ibn Jaafar ibn Zaid ndo anasimulia hichi kisa. Anasema basi tulitoka tukaambatana na Waislamu pamoja kwenye jeshi mpaka tukafika sehemu njiani tukaweka kambi. Na hii ni kawaida, mnaposafiri kundi mtaenda, hasa kwa wakati huo wa zamani kulikuwa hakuna usafiri kama vile usafiri wa kisasa, walikuwa wanatumia wanyama ndio usafiri wao. Kwa hiyo walikuwa wanaenda, alafu unafika wakati wanaweka kambi, wanakaa. Sasa anasema Jaafar ibn Zaid, tulitoka jeshi la Waislamu akiwemo Swila ibn Ashyam ambaye tunamzungumza leo Historia ya maisha yake kwa ufupi rahimahullah. Anasema tukatoka mpaka tukafika mahali tukaweka kambi. Tulipoweka kambi pale ukaingia usiku. Sasa Jaafar ibn Zaid anasema mimi lengo langu ulipoanza tu kuingia usiku, nataka kuona ibada anazosifiwa nazo Swila ibn Ashyam rahimahullah. Nataka kuona kwamba kile anachosifiwa nacho anacho kweli. Kwa hiyo anasema Jaafar ibn Zaid, tukafika sehemu tukapiga kambi, na safari yetu ilikuwa tunaazimia kwenda mji mmoja unaoitwa Kabul. Basi anasema mimi nikajisemea kwenye nafsi yangu, wallahi la armuqannahu lailata hatta ara ma yakunu minhu. Anasema nikadhamiria na nikaisemea nafsi yangu kwamba wallahi huyu nitamkodolea macho, nitamchunguza, nimwangalie huyu usiku mpaka nione zile sifa anazosifiwa, mpaka nione analolifanya alonalo huyu. Basi ikawa hivyo. Ulipoingia usiku, anasema Jaafar ibn Zaid rahimahullah, watu wakalala pale kwenye kambi, na yeye Swila ibn Ashyam rahimahullah yupo. Basi anasema na mimi nikamuona na yeye Swila anaenda kwenye sehemu yake ya kujipumzishia, wamepiga kambi na mahema, anaenda na yeye analala. Nikashangaa, anasema Jaafar ibn Zaid, nikashangaa watu wanamsifu huyu Swila ibn Ashyam kwamba ndo mfanya ibada mkubwa, natamani wangelikuwepo leo wanaomsifu kwamba Swila ni mfanyaji ibada mkubwa wa nyakati za usiku. Wakamuona hapa ibada gani anazofanya, si ndo yule anaenda kulala, kumbe ni mtu wa kawaida tu. Anasema nikasubiri na muangalia. Basi akalala Swila kama walivyolala wenzake wanajeshi wengine wote, naye Swila akalala. Lakini anasema Jaafar ibn Zaid, mimi lengo langu namwangalia leo usiku ibada zake. Basi anasema na mimi nikakaa macho, watu wote wakalala, mpaka watu wote wakaingia kwenye usingizi, wote wameshatupewa na usingizi, hawana habari. Hapo sasa anasema nikamuona Swila ibn Ashyam rahimahullah anainuka, nikasema he, tayari muda wake umeshafika. Yeye Jaafar ibn Zaid rahimahullah hana lengo baya kumchunguza Swila, lakini anataka amuone, amshuhudie. Unajua binadamu wakati mwingine unasimuliwa kwamba fulani ana jambo fulani, liwe zuri liwe baya, unatamani ushuhudie na wewe kweli. Wakati mwingine unasifiwa fulani ana jambo zuri, jambo fulani yule analo, anasimama usiku kucha au hivi na hivi. Sasa wewe unataka umwangalie, umchunguze, si kwa maana una hasad, unataka umuone, ushuhudie, una hamu uone. Inawezekana na wewe unatamani uwe kama hivyo. Kwa hiyo Jaafar ibn Zaid alikuwa anamchunguza Swila ibn Ashyam kwa lengo zuri tu, kwa maana amuone zile ibada zake. Basi anasema ulipofika usiku watu wameshalala wote, akaamka Swila akatoka, huyo akawa anajitenga sasa, anaelekea kwenye misitu pale wameweka kambi, ni porini, lakini anajitenga, anaenda kwenye mbali na pale. Anasema nikamfata nyuma nyuma, nikamfata mpaka akafika mahala mwenyewe akakaa, akatafuta kibla ni wapi, akasimama, akaanza kuswali. Basi anasema alipoanza kuswali pale, alikuwa anaswali kwa utulivu mkubwa na kwa unyenyekevu mkubwa. Akirukuu basi anarukuu kwa unyenyekevu mkubwa, akisujudu basi anasujudu kwa unyenyekevu mkubwa. Nikawa namwangalia, anasema, nikasema kweli huyo ametofautiana na sisi. Na hivyo ndivyo anavyopanda daraja mtu. Ukitaka kupanda daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe simama usiku, umwabudie, umuombe wakati ambao watu wamelala. Wengi katika watu wamelala usiku, hawana habari, wanapumzika.
Basi wewe simama umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kusimama usiku kutakufanya uwe na daraja kubwa mbele ya Allah. Na mchana tekeleza ibada zako kama kawaida za faradh na sunna, lakini usiku basi ipite kwa muumini angalau kwa mwezi mara tatu, angalau basi kwa wiki mara moja. Lakini si vyema kwa muumini akapitwa na miezi miwili mitatu akawa hajasimama usiku, bali kuna watu maal asaf shadid wanapitwa hata na miaka, sio mwaka. Mtu anapitwa na miaka miwili hajasimama usiku, wala hana hasa mpango huo. Akisimama usiku basi labda asimame kwa starehe, anasa, mambo ya burudani, au asimame kwa pirika zake nyingine za kimaisha. Anaweza kuamka mtu usiku hata wa manane, usiku wa manane akaamka akapanga mipango yake ya kimaisha, lakini kusimama dakika 10 tu usiku akasema namuabudia Allah, namuomba Allah, najikurubisha kwake, hawezi mtu, anahisi ugumu. Kwa hiyo siri ya uchamungu na siri ya mtu kufanikiwa na kupandishwa daraja mbele ya Allah ni kwamba asimame usiku. Basi hivyo ndivyo alivyokuwa tabi'i huyu tunayemzungumza leo, mwanachuoni na mcha Mungu huyu Sila ibn Ashyam al-Adawi. Alikuwa sifa yake kubwa kwamba hana mchezo kabisa wakati wa usiku. Basi anasema Jaafar ibn Zaid, nikamuona Sila usiku anaswali, kajitenga na wenzake, katoka kwenye kambi ile askari anaswali. Lakini anasema kuna tukio jingine nikaliona. Mara nikamuona simba usiku huo anakuja. Anasema mimi nikapanda mti juu kabisa, na simba hawezi kukwea mti. Basi anasema nikawa naangalia, yeye Swila anaendelea kuswali kama kawaida. Yule simba akatembea mpaka akaenda karibu na Swila. Swila ibn Ashyam rahimahullah alipokuwa amesujudu, moyoni mwangu nikasema, alana yaftarisu, sasa hivi sasa huyu simba atamuinda sasa hivi na kumvamia huyu Swila. Lakini haikuwa hivyo. Anasema nilichokiona ni kitu cha ajabu. Nikamuona Swila amekaa tashahud mwenyewe akamaliza, yule simba akakaa mbele yake akatazama, alafu simba huyo akachukua njia yake akaenda zake. Hakumdhuru simba, hakumdhuru kabisa Swila ibn Ashyam al-Adawi. Anasema nikashangaa sana. Na hivi ndivyo alivyokuwa mcha Mungu, alivyo mcha Mungu. Ukijikubalisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukajilinda na yeye, ukawa yani wewe maisha yako umeyaweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umejikabidhi kwa Allah, basi havitakudhuru vyenye kudhuru, ila atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala kukupa mtihani. Lakini hivi hivi tu la, ukawa unajilinda kwa Allah kila wakati, kwa adhkari mbalimbali unasoma, basi Allah atakuepushia na mabalaa mengi, hasad, watu wenye chuki, wachawi na watu mbalimbali, hata vitu hivi vyenye kudhuru, hata kama wanyama wakali na vitu mbalimbali. Basi anasema nikakaa nikamuona anaomba, na yeye Swila ibn Ashyam rahimahullah hajui kwamba anaangaliwa na Jaafar ibn Zaid. Basi mpaka anasema nikamwangalia mpaka ikachomoza alfajiri. Ilipochomoza alfajiri akaswali swala ya faradhi ya alfajiri. Alipomaliza kuswali akawa anaomba dua kwa unyenyekevu mno. Alikuwa anaomba vipi? Anasema, Allahumma inni as'aluka an tujirani minan nar, ewe Allah nakuomba unilinde na moto. Allahumma inni as'aluka an tujirani minan nar. Tena akawa anaongeza maneno anasema, wa hal yajtari'u 'abdun khati'u mithli an yas'alaka aljanna. Maneno haya akawa anayakariri mara kwa mara. Swila ibn Ashyam al-Adawi anasema, ya Rabbi, nakuomba unipe pepo, uniepushe na moto. Na anasema, je, ya Rabbi, nakuomba uniepushe na moto. Na hivi anaweza kupata ujasiri mtu au mja mwenye kufanya madhambi mfano wangu mimi kukuomba pepo?
Yani anachokusudia Swila ibn Ashyam kwamba ya Rabbi, nakuonea haya kwa madhambi yangu mimi kukuomba pepo wewe, lakini nakuomba uniepushe na moto kwa sababu ya madhambi nilonayo. Mja kama mimi hawezi kupata ujasiri, mja mtenda madhambi kama mimi hawezi kupata ujasiri wa kukuomba pepo, lakini nakuomba uniepushe na moto. Hii ndo dua anasema Jaafar ibn Zaid. Swila ibn Ashyam alikuwa anaikariri hii dua, ameshamaliza kuswali alfajiri, anaikariri hii dua hata baka wa abkani, mpaka akalia na mimi akaniliza, nikawa nalia. Kila wakati mtu anatakiwa muombe Allah aepushwe na adhabu ya moto. Sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo wa kuhimili adhabu ya moto. Adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kali mno. Kila wakati tumlilie Allah, tumuombe, tumnyenyekee, tusimame usiku, tujilinde kwake na adhabu ya moto. Adhabu yake ni kubwa mno, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa na adhabu yake ni kubwa, hatuwezi kuihimili sisi. Tuache anasa na kuzembea ovyo na kushughulishwa na dunia. Dunia hii ni maisha mafupi tu, starehe ni starehe ya kughururi na ya kudanganya tu. Basi anasema Jaafar ibn Zaid, asubuhi ukacha, kukapambazuka, jeshi linaondoka, utadhani Swila ibn Ashyam, utadhani kama hajafanya kitu usiku, utadhani hajakesha usiku, utadhani kwamba yale matukio yote hajatokea kwake usiku. Ni mtu wa kawaida, anachangamka na wenzake asubuhi, jeshi linaondoka, linaendelea na safari. Anasema mimi nimechoka, na kwanza nilipatwa na hofu ya yule simba, nikawa naogopa na kukesha, yale machovu ya kukesha kumchunguza yeye, kumtazama. Basi anasema mimi nimechoka, lakini yeye mwenyewe hana habari kabisa, kama kwamba hakukesha usiku kwa ajili ya ibada, na watu wengine wala hawajui, na wala hana muda wa kumtangazia mtu, nimekesha mimi jana, nimekesha usiku, nimemwabudia Allah. Kwa sababu anafanya kwa ikhlas, anaitakasa nia anapofanya zile ibada. Kwa hiyo utaona maisha yake tabi'i aljalil huyu Silatun Ibn Ashyam al-Adawi ni maisha yanayotakikana kuigwa na sisi. Aliishi akiwa anafahamu fika kwamba dunia hii ina ukomo na maisha ya dunia ni mafupi. Basi huyu ndiye Swila Ibn Ashyam al-Adawi. Alikuwa ni mcha Mungu kubwa, na wakati wa usiku alikuwa akifanya ibada sana sana sana. Tena wanasimulia wanahistoria, wanasema hata alipooa Swila Ibn Ashyam rahimahullah, basi alipooa alipelekwa, ndo siku ya kuoa tayari, akapelekwa bafuni akaoga kwa maji ya moto. Alipooga kwa maji ya moto ya uvuguvugu hivi, alafu baadaye akaja akaingia kwenye chumba cha bibi harusi. Basi alipofika mle usiku ule hakumsogelea yule bibi harusi, aliswali usiku wote mzima. Ulipokucha asubuhi, mmoja katika watu wake wa karibu akamuuliza, usiku mzima umeswali? Alimuhisi, usiku mzima umefanya ibada, kwa nini hukwenda kwa mkeo? Akamwambia, ndiyo, kwa sababu nilipooga bafuni kabla ya kwenda kwa yule niliyemuoa, nilipopata yale maji ya moto nilikumbuka moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na nilipoingia kwa bibi harusi nikakumbuka pepo. Kwa hiyo nikavikumbuka vitu viwili, moto na pepo. Lile joto la maji likanifanya nikumbuke moto, na nilipoingia chumbani nilipomuona yule mke wangu, basi nikakumbuka pepo. Kwa hiyo nikasimama hali ya kuwa nataka niepushwe na moto na nataka nipate pepo. Na mtu akiyabeba mambo mawili haya, Basi atamwabudia Allah sana, atakuwa mcha Mungu mkubwa. Kwanza awe na hamu ya kuepushwa na moto, lakini la pili awe na hamu ya kuingizwa kwenye pepo. Yote hayo mtu ayapupie kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, apupie kila wakati. Asiwe anaomba tu kuepushwa na moto, bali pia awe anaomba na kupewa pepo na kuingizwa katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hiyo ndio ilikuwa sifa kubwa moja ya Ashyam Iswila ibn Ashyam al-Adawi rahimahullah. Lakini mcha Mungu huyu na mwanachuoni huyu, tukielezea maisha yake, alikuwa pia amepambwa na tabia moja njema sana. Swila ibn Ashyam al-Adawi alikuwa ni mtu ambaye ni mlinganizi, yani dai, anawalingania watu katika kheri. Lakini ulinganiaji wake sisi tunatakiwa tuchukue funzo. Ulinganiaji wake ulikuwa ni wa hikma na wa busara, ambapo sisi wengi kati yetu watu wa sasa yanatushinda hayo. Tunakuwa wakali, watukanaji sana, tunashindwa kuwalingania watu kwa hikma na busara. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatufundisha. Allah alimtuma Musa alayhi salatu wassalam kwa Firaun, akamwambia yeye na Harun, nendeni kwa Firaun, lakini waqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni, mkifika kwa Firaun, nendeni kamwambieni maneno laini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Nabiyullah Musa na Harun waende kwa Firaun, Firauni ambaye ni mbaya mno, lakini waende wakamwambia maneno laini. Sisi leo tunawalingania Waislamu wenzetu na tunawakemea, tunawatukana, tunawabeza, maneno ya fedheha na kashfa tunawatolea. Sasa moja katika jambo alilokuwa nalo mwanachuoni huyu tunayemzungumza leo na mcha Mungu huyu Swila ibn Ashyam al-Adawi ni kwamba alikuwa analingania kwa hikma. Siku moja alipita mtu, Swila ibn Ashyam yupo na ashab zake, watu wake wamekaa, akapita mtu. Yule mtu alopita alikuwa anaburura nguo yake huku akijionesha. Basi wale wakahamaki, wakakasirika wote, huyu kwa nini anafanya hivi? Wote wakataka wamuinukie wamkemee. Na Swila ibn Ashyam akaambia mwacheni. Yule bwana anapita anajionyesha, anajifakhiri. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala analichukia sana suala la mtu kuvaa kwa kujifaharisha. Na hapa naomba nigusie jambo moja, ndugu zangu Waislamu, kwamba mtu anaweza kuvaa mavazi yakawa hayabururi. Mwanamme anaweza kuvaa mavazi yakawa yako nisfu saq kabisa, lakini akawa anajiona kwa yale mavazi. Yani hatari. Kuna mtu anaweza kuvaa nguo hivi sasa anazungumza, kuna mtu anaweza akavaa nguo ikavuka vifundo, lakini akawa hana habari. Lakini kuna mtu anaweza kuvaa nguo nisfu saq, nusu muundi, sunna hasa ya Mtume, lakini akawa anajiona na anawaona wengine kwamba hawana maana. Sasa hili ndo lililokatazwa hasa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambalo halipendi kujiona. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hampendi mwenye kujifakharisha na kujiona. Sasa mtu anaweza akavaa mavazi sahihi ya sunna kabisa, kanzu wala si ya kuburura, lakini akawa anajiona, tatizo. Kwa hiyo muhimu mtu kwenye moyo wake, yani atoe masala ya kujionyesha na kujikuza na kujitukuza. Basi Swila alichokifanya Ibn Ashyam rahimahullah, akamwendea yule mtu. Wale wenzake walikuwa wanataka kumkaripia na nini, akamwendea yule mtu ambaye anaburura nguo zake na huku anajionyesha anajifakhiri. Akamwambia, mimi nina ombi. Ombi gani? Akamwambia, ombi langu mimi ni kuinua nguo yako. Hilo jambo litakufanya wewe upendeze zaidi, na jambo hilo litakufanya wewe uwe na daraja kubwa zaidi mbele ya Allah, na jambo hilo litakufanya wewe uwe karibu zaidi na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Basi akaenda akasogea akainua ile nguo yake. Yule mtu akakubali na akainua nguo yake. Baada ya Swila ibn Ashyam kusogea na kuinua ile nguo yake, yule mtu na mwenyewe akakubali, akamwambia sawa, nitafanya hivyo inshallah. Basi akarejea kwa watu wake, Swila akamwambia, mnaona kama mngelienda je mkamtukana na kumpiga, angelishawishika yule, lakini mimi nimemwendea kwa hikma. Kwa hiyo suala hili lazima tulizingatie sana ndugu zangu Waislamu. Suala la kulingania watu kwa hikma na busara na maneno mazuri. Hata ukiwaona watu wanafanya maasi kiasi gani, walinganie kwa hikma, waeleze. Sasa wewe ukiwaona watu wanafanya maasi, watu wenyewe vichwa vyao vibovu, hawaelewi kitu, alafu unaenda unawatukana na kuwabeza, hawatakuelewa, watakuchukia. Nenda uambie maneno laini ili waone kwamba wewe umewaambia maneno ya haki na wala huwapeleki katika njia ngumu. Watu waovu siku zote wanakuwa wanahisi kwamba ule usawa ni ugumu, kuishi katika mstari wa sawa ni jambo gumu wanavyohisi wao. Sasa wewe uwatoe ile dhana kwamba hili ni jambo jepesi. Utawatoaje? Utawaeleza kwa hikma. Sasa ukianza kuwashambulia na maneno makali, mtaingizwa motoni nyinyi, mtachomwa nyinyi mbwa. Sasa watu hao watakuelewa, hawakuelewi. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyokuwa Swila ibn Ashyam. Na alikuwa vile vile anapita mitaani, kila eneo analopita basi anawalingania watu kwa hikma. Na alikuwa vijana anawakuta wanapumbazika na anasa, wanashughulika na mambo ya kipuuzi. Alikuwa kuna maneno anawaambia vijana Swila. Maneno gani? Alikuwa akiwaambia ma taquluna, anawauliza lakini kwa kuwatolea mawaidha. Anawaambia ma taquluna fi qaumin azma'u safaran li amrin adhim ghaira annahum kanu fi an-nahari yahiduna 'ani at-tariq liyalhu wa yal'abu wa fi al-layli yabituna liyastarihu famata tarawnahum yanjuzuna rihlatahum wa yablughuna ghayatahum. Anawaambia, hemu nikuulizeni nyie vijana, nikuulizeni mnasemaje kuhusu watu ambao wameazimia kwenda safari ndefu, tena safari muhimu, lakini maskini njiani wakawa wanapumbazika, wanafanya mambo ya ovyo ovyo, yani hawako serious na safari. Alafu nafika usiku wanalala, wanapumzika, alafu njiani, alafu wanacheza cheza. Mnafikiri watafikia lengo lao? Watafika ile safari kweli? Basi wale vijana wakiwa wanaambiwa maneno haya na Swila ibn Ashyam, wanasema wallahi, huyu Swila ametukusudia sisi. Maana nini ilikuwa? Maana anachokizungumza ni kwamba nyinyi mnaenda safari ndefu, na safari yenyewe ni kiyama, ni kesho akhera, lakini mbona hapa mnapumbazika, mnafanya mambo yasiyo na maana, na hii safari ni kubwa. Hivi mtafika kweli? Na mtafika, mufike mupate hayo mliyoyaendea yaliyo mazuri, au mtafika hali ya kuwa kile mnachokiendea pia mtakikosa? Anawaambia vijana, anawapa nasaha, lakini kwa njia ya hikma. Sasa hii ilikuwa ni moja katika sifa ya Swila ibn Ashyam rahimahullah. Huyu tabi'i aljalil alikuwa ni mtu mwenye kuwapa watu mawaidha kwa hikma. Lakini haikuishia kuwa Swilatu ibn Ashyam ni kwamba yeye ni mcha Mungu sana, anaabudia usiku na anawanasihi watu katika kheri na anawakataza watu maasi kwa hikma. Haikuishia hapo, lakini pia sifa yake alikuwa mchana, mbali na kutekeleza kwake faraidh, mbali na kutekeleza kwake nawafil, mbali na kufanya kazi hiyo, lakini alikuwa na sifa ya kwamba yeye ni jemedari, ni mtu mkakamavu kweli kweli, kiasi ya kwamba kila mmoja alikuwa anamtaka Swilatu ibn Ashyam amuingize katika kikosi chake cha jeshi wakati wa kwenda kupambana mahali au kwenda kuvamia mahala. Siku moja jeshi la Waislamu lilitoka kwenda sehemu moja katika sehemu kwenda kupambana na wasiokuwa Waislamu. Basi alikuwemo ndani yake Swilatu ibn Ashyam.
Kufika baada ya kukutana na makundi mawili yale kwa mbali, kundi moja liko huku, moja liko kule, wakatoka watu wawili, Silatu ibn Ashyam na kijana mmoja. Wakatoka wakaanza kutangulia wao, jeshi la Waislamu liko nyuma, wao wakaanza kutangulia, wanalifuata jeshi la makafiri. Basi wakawa wanarusha mishale na wakaingia kwenye jeshi, wakaanza kukata kata vichwa na vurugu. Wale wakatafakari, wale makafiri wakaona ikiwa watu wawili tu wamekuja wana moto huu, likija likaingia kundi zima lile la Waislamu itakuwaje? Wakakimbia. Kwa hiyo hii ni kuonyesha ujasiri na ujemedari aliyokuwa nao Silatu ibn Ashyam rahimahullah. Alikuwa ni jemedari, na Muislamu anatakiwa awe mkakamavu, awe ana nguvu. Muislamu asiwe mdhofu dhofu hivi, awe ajitahidi awe mkakamavu, sababu Uislamu nao pia unataka wanajeshi wenye nguvu na watu wakakamavu, ili kuweza kuitetea dini na kuitetea jamii pia, kuilinda jamii ya Kiislamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Silatu ibn Ashyam alikuwa pia ni jemedari na jasiri anayepigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akitajiwa masala ya kwenda kuwalingania watu au kwenda kuwapiga vita watu ambao wanaopiga vita Uislamu na Waislamu, yeye alikuwa yuko katika mstari wa mbele kabisa. Mwaka wa 67 Hijria walishiriki katika vita dhidi ya wasiokuwa Waislamu, vita moja hivi, yeye na mwanawe Silatu ibn Ashyam na mwanawe. Basi katika vita vile Silatu ibn Ashyam alimwambia mwanawe, nenda mwanangu, ingia kwenye mapambano. Anamwambia mwanawe, ingia kwenye mapambano, mimi ninakutarajia wewe kupata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli mwanawe akaingia akapigana mpaka akafa shahidi, na yeye mwenyewe Sila ibn Ashyam akafuatia, akaenda akaingia mpaka akafa. Angalia, anamhamasisha mwanawe katika jihad. Sisi watoto wetu hatuwahamasishi katika lolote isipokuwa katika kutafuta maisha. Tena mtu anaweza kumwambia mwanawe lolote lile, lakini maisha yake yawe vizuri. Siku hizi mwanangu, pambana, pambana, hakikisha unapata maisha mazuri, wenzako wajanja wanafanya hivi na hivi na hivi. Yeye wala hajali. Mwanawe anaweza akawa anafanya mambo ya ovyo, anadhulumu, anakula rushwa, anafanya mambo mbalimbali, anabeti, anacheza kamari hizo, anafanya mambo tofauti tofauti, lakini wala hajali. Yeye anaona mwanae ana maisha mazuri, basi anafurahia. Halikuwa hivyo jambo hilo kwa Silatu ibn Ashyam al-Adawi na kwa wema wengine waliotangulia. Watu waliwatengeneza watoto wao katika utiifu na kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuutetea Uislamu. Sisi tunawatengeneza watoto wetu katika mambo ya kipuuzi na dunia. Sasa hivi ni nadra sana kumkuta mzazi anamtengeneza mtoto wake tokea mdogo awe huyu ni mlinganizi wa Kiislamu. Ni nadra sana kumkuta mzazi anamtengeneza mtoto wake tokea mdogo awe ni mwanachuoni wa Kiislamu, awe ni mtetezi wa Uislamu, awe ni mwanaharakati wa Kiislamu. Ni nadra sana kukuta jambo hilo. Wengi katika wazazi utawakuta wanawatengeneza watoto wao aje awe bosi, aje awe mtu mwenye heshima kubwa na jina kubwa duniani, basi yeye wala mzazi hafikiri hasa kuondoka kwake kwamba atakumbukwa na huyu mtoto angalau kwa dua, au huyu mtoto atakuwa vipi mwisho wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala mtu haliwazi kabisa. Kwa ndugu zangu Waislamu, Sila ibn Ashyam yeye na mwanawe wote walikufa mashahidi. Katangulia mwana, baba akamtanguliza mwana, alafu baba na yeye akaingia kwenye vita. Wao wanataka pepo tu, hawataki jambo jingine, na wanaogopa kuingizwa katika moto. Hilo ndo kubwa. Katika hikma na maneno ya busara ambayo Sila ibn Ashyam al-Adawi alikuwa akinasihi mmoja katika vijana wa Basra, alimwendea Sila ibn Ashyam al-Adawi akamwambia, allimni ya aba sahba mimma allamaka Allah, nifunze ewe aba sahba, yani huyo Silatu ibn Ashyam, nifunze katika yale aliyokufundisha Allah na mimi nifundishe. Yani huyu kijana alimwendea Silatu ibn Ashyam rahimahullah kutaka nasaha. Basi akamwambia Silatu ibn Ashyam, akamwambia mimi nilipokuwa naenda kwa masahaba kuambia maneno kama hayo kwamba allimni mimma allamaka Allah, nifunze au nifundishe katika yale aliyokufundisha Allah, walikuwa wakiniambia maneno haya. Yepi? Silatu ibn Ashyam akamwambia yule kijana wa Basra, katika nasaha nyingi alizompa, lakini alimwambia ij'alil qur'ana ismata nafsik wa rabi'a qalbik, ifanye Qur'an kuwa ndo kinga ya nafsi yako. Ij'alil qur'ana ismata nafsik wa rabi'a qalbik, ifanye Qur'ani ndiyo kinga ya nafsi yako, ifanye Qur'ani ndiyo burudani na kitulizo cha moyo wako. Qur'ani inatosha kuwa ndiyo burudani na kitulizo. Qur'ani inatosha kuwa ndiyo dawa na tiba. Qur'ani inatosha kuwa ndo mawaidha. Qur'ani inatosha kuwa ndo nyenzo au kimbilio la mipango yako yote ya kimaisha, na kila, kila kitu kinapatikana katika Qur'an. Kwa hiyo ifanye Qur'ani ndo kila kitu chako. Ukipatwa na huzuni, basi nenda kwenye Qur'an, kasome Suratu Yusuf na mfano wa aya mbalimbali, utapata utulivu. Ukipata raha, basi nenda katika Qur'an usome visa vya wale waliopata raha wakafanya jeuri, walikutwa na nini. Ili mradi Qur'ani ifanye ndiyo kinga na kitulizo cha moyo wako. Kwa huu ni katika wasia mkubwa aliyoutoa Silatun ibn Ashyam al-Adawi. Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua tabi'i huyu, yani kwa maana alifariki tabi'i huyu akiwa ameacha athari kubwa, ameacha wanafunzi, ameacha athari kubwa katika jamii, kuwalingania watu katika kheri, ameyafanya mambo makubwa. Na sisi ndugu zangu Waislamu, tuishi tutakavyoishi, lakini tuondoke hali ya kuwa tumeacha athari, tumefanya jambo lolote la kheri la kukumbukwa sisi na watu, ambalo litaendelea jambo hilo kutunufaisha wakati tupo kaburini. Tusidanganyike na mwanga wa dunia. Dunia hii ni kitu cha kupita, kitu cha muda mno. Wangapi walikuwepo hapa duniani? Maelfu ya watu kwenye miaka tofauti tofauti, lakini sasa hawapo, sura zao hazipo wala historia zao. Bali wale ambao historia zao zipo, wao wenyewe hawajulikani hata sura zao. Wengine wale wanaojulikana sura zao hawaonekani mchango wao tena hivi sasa, wako katika maisha mengine ya barzakh, na kesho kiyama tutafufuliwa pamoja nao, kila mmoja atahukumiwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tufuateni njia za wale waliopita kabla yetu. Tusidanganywe na dunia na mabadiliko haya ya ulimwengu yakatughururi, tukapoteza dira, tukatoka nje ya mstari, tukamwasi Allah. Tutakuja kujuta wakati ambapo hakuna kitakachotunufaisha, majuto yetu hayatotusaidia. Kwa hiyo huu ndo muda tuchukue fursa hii kwa ajili ya kujipanga, tufike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa salama. Tunamwomba Allah atuwafikishe katika kuyatenda yaliyo ya kheri na atuwafikishe kuepuka yote yaliyo ya shari birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.